Mtazamaji wetu wa Master TZ Online TV, leo katika habari zetu za kisiasa zitaangazia upande wa mada inayohusiana na muungano. Mada inayohusiana na muungano ina mazungumzo mengi na tofauti tofauti, na watu tofauti tofauti wanazidi kuzungumzia hii habari ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na leo tumepata habari kutoka kwa Mheshimiwa ama Daktari Harrison Mwakyembe ambaye kwa sasa ni waziri mstaafu. Ameweza kuzungumzia kuhusiana na ishu hii inayoendelea ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Na sasa naenda kueleza moja kwa moja nini alikisema Dr. Harrison Mwakyembe. Na baadhi ya maneno aliyosema ni kwamba vitabu vingi kuhusu muungano wa Tanganyika na Zanzibar, hasa vilivyoandikwa kwa Kiingereza, vinapotosha sana historia ya muungano wetu. Aliendelea na kusema vitabu vingi hivi vinadai kwamba mizizi ya muungano ilitokana na yale mazungumzo ya siri ya Mwalimu Nyerere wakati akiwa rais wa Jamhuri ya Tanganyika na mwenzake Sheikh Karume wakati huu akiwa rais wa Jamhuri ya Watu wa Zanzibari. Kuishia hapo akasema ni kweli walikutana kwa siri na walijadiliana sana, lakini hiyo sio mizizi ya muungano. Hayo ndiyo maneno ya Dr. Harrison Mwakyembe ambaye kwa sasa ni waziri mstaafu. Ameweza kuzungumzia hiyo mijadala inayohusiana na muungano wa Tanganyika na Zanzibari. Sasa vipi wewe kama mtazamaji wetu wa Master TZ, unaonaje hayo maoni ya Mwakyembe? Je, yako sahihi au kuna namna na wewe utakuwa na uelewa tofauti? Basi kupitia comment section hapo chini unaweza ukaacha maoni yako. Je, ni kweli vitabu vinapotosha kuhusiana na muungano wa Tanganyika na Zanzibari au ni maoni tu binafsi ya Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe? Lakini pia usisahau kusubscribe kupitia akaunti yetu ya Master TZ ili wa kwanza kabisa kupata taarifa kutoka Master TZ.